Shinda kuificha Huba, Huba, siri ya huba, love and pain. Huba, Huba, siri ya huba, mapenzi. Fungua macho yako, moyo, uone ninayo.
Sikuja hapa kwa ajili ya mazungumzo. Nimekuja hapa kwa kitu hicho. Naomba hela ambazo umechukua ofisini.
Maria, umeanza kuchanganyikiwa. Mimi leo nimekusanya mapato gani?
Umechukua pesa za ofisi ya Rk. Ni lini umeanza uwizi?
Maria, mimi leo sijaenda kazini. Unasemaje nimechukua pesa?
Kwa hiyo zimejiba. Zimejiba? Zimeondoka? Mimi unajua nakuchukia. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Hicho ndicho ulichokuwa umebakiza Maria. Najua kama wewe ni mwanamke mzuri na unahitaji matunzo. Ila sikumbuki ni lini mara ya mwisho niliwahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke mpumbavu kama wewe. Hivi unafikiri mimi sijui? Au unahisi kwamba kutembea na bosi wako ndio utakuwa umenikomesha?
Amekwambia nani?
Sio lazima umjue. Ila mmejaribu kunitengenezea sababu ili muwe huru wewe na mwanaume wako, si ndio?
Sina muda mchafu wa kutengeneza sababu ya kuachana na wewe. Ila kaa ukijua tu sikuhitaji.
Bibi, hata mimi ninavyokuambia sijaamini hiki ambacho kimetokea. Kwa sababu nilitoka tu mara moja, nimekuja kurudi sijakuta pesa.
Ina maana huyo kijana ameanza kuwa mwizi? Alafu ndio kijana pekee ambaye mimi namwamini kuliko wote pale ofisini. Nashangaa hivi unavyoniambia sasa hivi sielewi.
Kwanza sasa hivi bibi, inakubidi uwe unaamini tu, kwa sababu watu huwa wanabadilika. Na huwezi kujua kwa nini imekuwa hivi. Natakiwa tuanze kuwa makini sasa.
Okay. Huyo Maria uko naye hapa?
Hapana, ndo ameenda kuongea naye.
Sawa. Ngoja kwanza nimpigie huyo kijana niongee naye.
Boss, vipi? Kuna tatizo?
Kuna mambo kadhaa nahitaji niyajue kuhusiana na RK. So ulisema unapafahamu anapoishi?
Ndiyo boss.
Anaishi wapi?
Anaishi maeneo ya Mbezi Beach.
Anakaa na nani?
Kiukweli hilo sifahamu boss wangu. Lakini mimi ninachojua ni kuwa mtu wake wa karibu sana ni Boss Maria. Vipi boss? Mbona unauliza maswali mengi sana? Amefanya nini?
RK ni mwizi. Ameiba pesa za kampuni leo.
Eh?
Alafu kama sijakuelewa, umesema ni na ukaribu na Maria kivipi?
Ninapoongelea ukaribu wao namaanisha kwamba ni wapenzi. Vipi? Mbona unashangaa boss?
Ah. Naona umetoka kwa mwanaume wako RK. Vipi, amekupatia hizo pesa? Au tuendelee na maamuzi mengine?
Mwanaume wangu? Nani amekwambia Rk ni mwanaume wangu?
Sitaki tubishane sana kuhusiana na hilo. Nachotaka kujua saizi ni kuhusiana na pesa. Amekupa?
Hajanipatia.
Sawa. Ikifika jioni hizo pesa hazijapatikana, kesho sitaki kuona mtu anafungua hii ofisi.
Hakuna kingine, natafuta sababu ya kuniachisha kazi tu.
Kwa hiyo utafanyaje?
Hapa naona ngoja tu nielekee ofisini huko kwanza nikajue kinachoendelea ni nini.
Sawa, kuwa makini.
Okay, nashukuru.
Bye.
Thank you. Alo bosi.
Ehe, kijana wangu, nimepata malalamiko hapa kwamba umechukua pesa ya kampuni. Hii imekaaje?
Mimi sijachukua pesa bosi. Labda tu ngoja nielekee huko ofisini nikaongee nao vizuri, maanake mimi mwenyewe sijui chochote.
Msilete ujinga kwenye kazi yangu. Nenda kaongee nao, ikishindikana mimi ninajua nitafanyaje.
Sawa, nimekuelewa bosi. Okay. Baadaye.
Simu nunua ili niweke.
Nitanunua nikirudi, maana siko sawa.
Hauko sawa? Kuna nini au unaumwa?
Tutaongea nikirudi.
Haya sawa, pole dada.
Aha. Ni nini kinachoendelea hapo ofisini? Na huyo aliyesema kwamba nimechukua pesa za ofisi yuko wapi?
RK, ina maana umeamua wewe mwanamke mwingine?
Nimekuja hapa tuzungumze kuhusu masuala ya kazi. Masuala ya mapenzi ni huko nyumbani na sio hapo ofisini. Tumeelewana?
Siongelee mapenzi. Nahitaji tu kujua.
Kwani kuna ulazima gani wa kujibu hilo swali hapo ofisini?
Unataka tuongelee wapi?
Maria, mimi sitaki tuanze kubishana. Sawa? Nimekuja hapa kujua kuhusu hizo pesa zimepoteaje.
Wewe si unajua? Kama umezichukua hizo hela ukaenda kumuunga mwanamke wako, basi ujue polisi inakuita.
Halo mama.
Ehe, uko wapi?
Niko hapo ofisini.
Njoo nyumbani haraka, nataka tuongee vizuri.
Sawa, nakuja.
Mama, sio kwamba mimi sitaki kurudi nyumbani, ila kuna matatizo makubwa yamempata huyu kijana. Namuonea huruma kumwacha peke yake.
Hivi wewe una akili kweli? Unamwonea huruma huyo amekuwa ni babako?
Mama, sina maana hiyo. Na kwanza mimi naye hatuna mahusiano, ila ameniomba nikae tu hapa kwa kipindi hichi. Akikaa sawa nitarudi nyumbani. Mama, naomba unielewe.
Sikiliza, kuanzia sasa hivi hautonisikia tena. Basi endelea kukaa, akuoe kabisa, mzae na watoto.
Hodi.
Karibu. Karibu Shem.
Asante. Vipi RK, nimemkuta?
Hapana, ameelekea ofisini. Kwani hajakwambia?
Aliniambia ataelekea ofisini, lakini sikutarajia kama ataenda sasa hivi.
Ameondoka hapa sasa hivi tu, hamjapishana sana wala.
Okay, sio mbaya. Vipi lakini uko poa?
Mimi niko poa tu.
Sawa. Wacha nikuache basi, lakini nilikuwa na shida na wewe kidogo.
Shida gani?
Kama utojali, naomba unipatie namba yako ya simu. Alafu nikitulia nitakupigia simu tuongee vizuri.
Mbona unanitisha? Hicho kitu kinahusiana na nini?
Usiogope. Utakaponipatia namba yako ya simu nitakwambia, wala usijali.
Haya, sawa Shem.
Sasa Asante. Kwaheri.
Karibu tena.
Dada, mbona upo kimya sana?
Sijui hata maisha yangu naendeshaje.
Unamaanisha nini?
Nimemkuta Rk nyumbani kwake ana mwanamke, na inavyoonekana wanaishi wote pale.
He? Mungu wangu. Dada, nilikwambia lakini atakuwa amefanya hivyo kwa hasira. Sidhani kama atakuwa anamaanisha.
Siwezi kuwa dhaifu kwa mpenzi wangu. Yule ni mwanaume wangu, hata iweje.
Damaria, hebu jaribu kujishusha. Punguza kiburi. Mapenzi hayana komando.
Nitakuwa mwanamke wa kwanza kuwa komando kwa ajili ya mapenzi. Si anajifanya ananishtua, hata hajanishtua. Na hichi kiumbe chake akinichanganya na kitoa.
Dada, usiwaze hivyo sasa na wewe. Iko kiumbe kimekukosea nini? Weka utulie, achana na mawazo ya kijinga.
Mimi nime oh, tuachane nayo mambo mengine.
Umeumia Maria, unajikaza tu. Ila kaa utulie. Mimi naenda dukani, nitakukuta.
Katika watu ninaowaamini kuliko hata wajukuu zangu ni wewe.
Kwanza kabisa mimi leo sikuwepo ofisini, na mtu aliyekuwepo ofisini ni Benli. Sasa nashangaa mnaponiita mnasema kwamba mimi nimechukua pesa. Nichukue pesa mimi nizipeleke wapi?
Nani aliyesimamia mapato siku hii?
Ilikuwa ni mimi.
Sasa unaongea nini? Au unataka nikufikirieje?
Mimi mtu niliyemwachia ofisi ni Benli. Sasa sijui kilichoendelea. Na uzuri ni yeye mwenyewe ndo aliniambia niende nyumbani.
Wewe usilete sababu zisizokuwa na msingi. Umeshaambiwa useme pesa ulizozichukua umepeleka wapi, sio kujikanyaga kanyaga tu hapa.
Bosi wangu, toka umenipa kazi ya kusimamia mapato ya kampuni yako, hata siku moja hujawahi kuona nimechukua pesa. Eh? Sasa mimi nichukue leo hii, mimi nichukue pesa nizipeleke wapi sasa? Ninachosema ni ukweli, mimi sijachukua pesa yoyote.
Wewe acha kujitetea, sema umepeleka wapi pesa.
I'm not talking to you brother. Can you zip it?
Kuwa na adabu. Remember I am your fucking boss.
Bosi gani anayechukua pesa zako mwenyewe alafu unaanza kusingizia wafanyakazi wako? Wewe ni bosi au ni kituko?
Una uhakika gani kama nimezichukua? Uliniona?
Uliposema kwamba umeniacha ofisini ukaenda kula, una uhakika kwamba mimi ndo uliniacha ofisini?
Hapa kuna kitu kinachoendelea kati yenu. Sasa mimi nasema hivi, hizo pesa zirudi haraka sana, na kama ikishindikana, sitaki kuwaona pale ofisini.
Aliyeua kwa upanga ni lazima atakufa kwa upanga tu. Haijalishi ulikuwa rafiki yangu kiasi gani, chuki yangu bado iko pale pale.
Unahisi chuki yako itaninyima chakula?
Lakini mimi sina chuki na wewe. Pia huwezi kunitisha kwa sababu safari yangu ya maisha ni kama msafara wa rais. Kamwe siwezi kusimama kwa amri ya trafiki.
Unasemaje?
Umesikia?
Binadamu tumeumbiwa kusahau mabaya tuliyowatendea wapendwa, fiwa ulia machozi ya kweli. Nimefikwa msiba wa penzi lako, yeah. Nina aibu.